Kwingineko, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI inatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zitakazosaidia kumkamata tena mshukiwa wa mauaji Collins Jumaisi aliyekiri kuwaua wanawake 42 na kutupa miili yao katika eneo la Kware, kaunti ya Nairobi. Mshukiwa alikuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri kabla ya kutoroka pamoja na washukiwa wengine 12.
Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai inaomba wananchi kutoa taarifa zinazoweza kusaidia kukamatwa tena kwa mtuhumiwa wa mauaji Collins Jumaisi Khalusha. Khalusha alikuwa amekiri kuwaua wanawake 42 akiwemo mkewe. Alikuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri baada ya kupatikana kwa miili tisa ya waathiriwa walio na umri wa kati ya miaka 18 na 30 katika eneo la Kware, kaunti ya Nairobi. Khalusha hata hivyo alitoroka kutoka kituo cha polisi cha Gigiri pamoja na raia 12 wa Eritrea waliopatikana nchini kinyume cha sheria siku chache kabla ya kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, idara ya DCI haikutaja fadhila itakayotolewa ila ikasema tu zawadi kubwa ya pesa itatolewa kwa habari zitakazowezesha kukamatwa tena kwa mshukiwa huyo. Kiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.